Yeah.
Inakuwaje bro?
Safi sana bro.
Muziki, biashara, muziki, talanta, si ndio?
Yeah.
Una push sana by the way. Unaweka nguvu nyingi sana kwa kazi zako.
Asante.
Nataka nijue siri ya mafanikio kwenye muziki ni gani?
Ya kujituma, discipline na kumwamini Mwenyezi Mungu.
Aha.
I think hizo ndo three keys za kuwa mtu successful, eh?
Yeah. Yeah.
Ku make connections na watu, the right people kabisa, ambao wana uwezo wa kusupport if you're doing a great job.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Of course, tuongelee mziki wa Mombasa, County 001 na Nairobi. When you look at music, artists from Nairobi and artists from Mombasa, do you feel like there's a difference? Una feel ni kama Nairobi kuna more opportunities compared to Mombasa?
I think ile watu wazee hawajajua ni kwamba we are Kenyans, eh?
Yeah, true.
Hiyo kusema kuna Mombasa na Nairobi, huwa nikitumia uga sipendi kabisa, kwa sababu I believe tunafanya mziki wa Kenya kabisa, sote ni wa Kenya.
Yeah.
So hizo magroups, mimi natoka Mombasa ama yule anatoka Bungoma, kwa sababu sijasikia kuna msanii wa kutoka Kisumu.
Yeah.
Moga nasikia ni Nairobi na no, hiyo
Mombasa.
Mombasa, yeah.
kitu nataka itoke kwa sababu we are all Kenyans and if you are doing music tunafanya kwa Wakenya wo yeah kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I believe hakuna mtu ananyima opportunity.
Yeah.
Mimi nimekuja kwa Bomba Show, nimepatiwa platform.
Mm.
Si unaona sasa?
Yeah.
Na
Kabisa.
Yeah.
I'm coming from Mombasa, yeah.
Mm. Na nataka nisikie from you. Kumekuwa na wasanii wengi ambao wanafanya poa from Mombasa, wanapata support from county government Mombasa, that is from His Excellency Joho, that is county 01 governor. I wanna hear from you, weki vyako, urafiki wako Susumila, ama ukwaje kati yako na governor?
Yeah, kitambo kidogo tulikuwa tuna issues, eh?
Yeah.
But we came and solved them.
Yep.
Sasa hivi niko poa.
Aha.
Hata ito yangu mazee imegharamikiwa na one of the 001 people ambayo ni Gates, Susumila na Jilo.
Yeah, Gates Mjange mwenyewe. Yep.
Yeah, kabisa.
Kabisa, Jilo mwenyewe, the baddest promoter in 254.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Alright, of course kwa mziki kuna stages mingi sana.
Yeah.
Kuna ile stage ya kuandika mziki, kuna pale kufanya audio, kutafuta producer.
Ndio.
Yako unaweza sema ni gani huwa ni ngumu sana ama gani kupatia challenge sana?
Yeah, kufanya hit song. Unajua wakati sisi tunafanya songs, eh? Wewe unaweza think, mazee nimefanya hii ngoma ni ngori huko nje itaenda fanya poa.
Yeah.
Alafu ikidisappoint.
Kabisa.
Hiyo ndo artist waga unakuwa na ile kwanza ukiwa kwenye peak, artist akiwa kwenye peak, waga anakuwa na ile fear kwamba akitoa ngoma inaweza isifanye vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So waga sitaki kutoa ngoma mbaya. That's the worst experience waga inanivutaga.
Yeah.
Naamini ya ngoma but ikitoka inabuma, unajua.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Okay. Na nataka kusikia from you. Unajua kila mtu huwa kuna plans ambazo huwa anafanya before mwaka uishe. Kwa wasanii wengi huu mwaka wametoa EP sana, wametoa album, right? I wanna hear from you. Susumila ametoa EP yake juzi 001, si ndio?
Yeah.
King is King EP imetoka juzi, si ndio?
Yeah, kabisa. Nzuri sana.
Plan yako ni ipi labda before mwaka uishe tunangoja ngoma ngapi hivi, labda album inakuja soon, EP inakuja soon?
Yeah, mimi nimekuwa nikifanya EP pia, but mimi nitahusisha wasanii from TZ hapa kwetu Kenya, kwa sababu nimeenda TZ nikafanya ngoma na Kings Music, Abdul Kiba.
Yep. Mhm. Yep. Yep. Yake Alikiba, right?
Yeah, na nimefanya ngoma nyingi sana ambazo ziko chini ya maji.
Mhm. Yeah.
But sasa hivi niko na wasanii wawili ambao nilikuwa nawasaidia ambao ni Ruchi Wakanda na Queen Warrior Masi, unajua nilikuwa nawasaidia kuwapatia pale nimefika.
Aha. Kabisa. Mhm.
I believe kuna wasee wanatamani wafike mahali pia nimefika. So nilikuwa najaribu kuwa push.
Yeah.
So after end month hii nitakuja na EP yangu itakuwa na nyimbo tatu.
Tatu.
Tule Sheshe, Nyonga na Unaua Vibe.
Aha. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Tule what?
Pole.
Tule sheshe.
Eh, hey.
Tule sheshe. What nini 1 2 1 2.
Of course, Tony amesema kwamba kuna collabo from Tanzania.
Now. Yeah. Kabisa.
Before you ufanye collabo na msanii, what do you look at?
Yeah, potential ya msanii na mimi napata nini kutoka, kwa sababu ni symbiosis, eh? Unapata nini kutoka kwangu na mimi napata nini kutoka kwako. So na check mimi nikifanya collab na wewe nitagain nini na wewe utagain nini kwangu. So ni vitu hoga na nafanya hivyo. But thanks to Alikiba. Alikiba ni mtu amenipokea sana TZ, amenifanyia project yangu, yani nimetulia kwake through manager wao anaitwa Pastor Furuli ambao ni manager wa mitandao, ushaona? So walinikaribisha kama mtu wao, nikafeel niko poa kabisa pale. Na one promise aliniambia Alikiba, aliniambia nifanye ngoma yatakuwa featured in anytime kabisa, ya kabisa.
Nice.
Alright, na pale mwanzoni umesema kwamba sahi una try kushika wengine mkono, si ndio?
Ya kabisa.
And by the way guys, hajakuja peke yake cause yuko na mwanadada fulani ambaye anamsupport sana by the way, and sahi wapo na kazi safi inaitwa ni Ringi Nai. It's a brand new song 3 weeks ago imetoka on YouTube. Make sure guys you check pale YouTube uweze kwa support. But before that, before the interview, I want to welcome this amazing lady all the way from 001, anasupportiwa hapa na kijana wetu anaitwa DOGO RICHIE. Now, basi in 5 kama kawaida, 5 4 3, 2, 1.
In 5, 4, 3, 2, 1.
Wapi kelele za Wakanda? Ukoaje?
Wakanda.
Yeah, uko fresh.
Yeah.
Shika mic vizuri tafadhali.
Karibu sana, Bomba la Sanaa.
Asante.
Yeah. Kabisa, I wanna hear from you. Unajua wakina dada ambao wanafanya poa sana Mombasa, sio wengi lakini wako, si ndio?
Kweli.
Adasa yuko, wako kadhaa ambao wanafanya poa, si ndio?
Yes. Kabisa.
Yeah, Jovial. Kivyako wewe, kile ambacho kinakufanya unajituma kila siku.
Naam.
Industry entertainment si rahisi. Kweli uongo?
Kabisa, kabisa. Ni kweli.
Yeah.
Well, kitu ambacho kinanipatia motisha every day ya ku move on na kupush on are my two sons, Gifty and Samuel.
Yeah.
Kwa sababu hawa ni watu ambayo wananitarajia mbeleni, the future should be bright for them. Na kitu kingine, mimi mwenyewe niko na talent.
Yeah.
Kwa sababu wakati nikitoka nikienda kufanya makaraoke, most of my friends asked me if I've recorded a song or not.
Mhm. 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 Mhm.
So the more they have been asking, I felt, why should I not do it? So I went to the studio and did a song.
Mhm. Mhm.
And ilivyotoka watu walikuwa very amazed.
Mhm.
So nikasema, let me continue. So I can do it.
Mhm.
Let me continue doing it.
Nice. And how was your experience working with Dogo?
Yeah. My experience working with him, I normally call him Sponju because my spirit and his blended.
Mhm. Mhm.
We became brothers and sisters of whereby akiniambia maneno ninamsikiza, akini correct wanasikia, kwa sababu wakati tukirekodi Niringe Naye studio, the song deleted from the system and I had to redo it again.
Mhm. Mhm. Mhm.
So which is something yeye na producer wangu MED walikuwa nadhania, maybe huyu demo atasema kazi yake tumeharibu, but for me I was like, no, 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 let's continue.
Mhm.
So confidence yangu na hard working imenifanya nimeketi karibu na yeye, kwa sababu nataka nichote kile alicho nacho.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Noma sana. Tupe vocals kidogo.
Yeah.
Kidogo.
Kabisa.
Control, controller. I wanna be a controller. Control, controller. I wanna be a controller. Dance, baby, dance. Oh my baby, dance. Dance, baby, dance.
Yeah.
Oh my baby, dance. Check, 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 check.
Check, check.
Check, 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 check,
Check, check, check, check. Check, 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 check.
Hey.
Check, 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 check.
check. That's my other song.
Nice.
Okay.
Yeah.
Yupo sasa hii you have I Do, si ndio, ambayo imetoka 2 weeks.
Yeah, nimefanya na wife. By the way, nimefanya na wife hiyo ngoma I Do, anaitwa Masi.
Yeah, kabisa. Aha.
Yeah, I love so much, yuko Germany.
Yeah, yuko Germany.
Yeah, but
Ah, yeah.
Noma.
Let me tell you guys. You see. Nimekuwa na experience kwamba I think huyu sasa ndio rafiki yangu wa saba ambaye anadate mademu majuu, ambaye yupo na mke wake kwa Germany, mwingine kwa Italy, mwingine kwa Tanzania.
Aha. Mhm.
Tanzania ni majuu, Tanzania. Ni majuu, Tanzania.
Ah, sema juu.
Si majuu.
Sema juu.
Tanzania ni hapa.
Ni machine.
Nimebahatika kupata marafiki ambao wako na wapenzi wa majuu, si ndio? And it's a good thing by the way. Hata unajua currency.
Thank you, thank you, thank you.
Sasa hii one bob ya Kenya ni how much ya Germany?
Kama 120 hapo.
Shika mic, shika mic, shika mic.
120, 120 nadhani hapo eh.
120. Kabisa.
Yeah, kabisa.
So ukitoka pesa na Germany, ukikam Kenya wanasema uko wash wash.
Eh.
Sugar daddy.
Yeah. Kabisa.
Mubabas.
Ubabas.
Sasa kitu nataka tufanye, we have I mean, Wakanda mko naye hapa na Dogo Richie yuko hapa. Tuko na Niringe naye, it's a brand new song umetoa collabo 3 weeks ago, umetoa I Do, right?
Yes. Yeah.
So tutaanza na DJ ata play I Do, right?
Yes.
To perform, right? Iko standby DJ?
Yeah.
And then tupige after I Do tupige Niringe naye, si ndio?
Niringe naye.
Okay. Yeah.
Thank you.
Yeah.
So basi tuko na two songs tuna launch, si ndio?
Uh-huh.
Yes.
Tufanye ile kitu kama kawaida.
Right about now.
Right about.
Yani.